Ali Hassan Mwinyi aliyezaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1925 na kufariki tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024, alikuwa mwanasiasa wa Tanzania ambaye aliwahi kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Nafasi alizowahi kujihusisha nazo ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani na makamu wa rais. Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Wakati wa utawala wa Ali Hassan Mwinyi, Tanzania ilichukua hatua ya kwanza za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipunguza vikwazo na kuagiza biashara binafsi. Ni katika muhula wake wa pili ambapo siasa za vyama vingi zilianzishwa chini ya shinikizo la mageuzi kutoka vyanzo vya nje na vya ndani. Alijulikana kama mzee wa ruksa, yaani kila kitu kinaenda. Alisisitiza uwekaji huria wa maadili na imani bila kuvunja sheria na uchumi wa nchi. Jina langu ni Michael Emmanuel na hii ni PMTV. Mwinyi alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule mkoani Pwani, ambapo pia alilelewa katika mkoa huo. Kisha alihamia Zanzibar kupata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Mgapwani iliyoko Mgapwani, mkoa wa Magharibi huko Zanzibar. Kisha Mwinyi alisoma shule ya sekondari ya Mkimani ya Mkindani Dole huko Dole, mkoa wa Magharibi Unguja, kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1964. Alianza kazi mfululizo kama mwalimu mkuu katika shule mbalimbali kabla ya kuamua kuingia katika siasa za kitaifa. Sambamba na hayo, Mwinyi alipata cheti chake cha jumla cha elimu kupitia mawasiliano mwaka 1950 mpaka mwaka 1954. Kisha akasomea diploma ya ualimu katika taasisi ya elimu katika chuo kikuu cha Durham huko nchini Uingereza. Hakuondoka Uingereza hadi mwaka 1962 alipoteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mafunzo ya ualimu Zanzibar katika mkoa wa Magharibi wa Zanzibar na kurejea nchini Tanzania. Mapema katika mabadiliko haya ya kisasa, wengi waliamini kwamba Mwinyi hangeweza kugeuka kutoka kwa sera za Nyerere kwa vile alionwa kuwa mfuasi mwaminifu wa mtangulizi wake. Hata hivyo, Ali Hassan Mwinyi na wafuasi wake walitaka mageuzi ya kiuchumi na kisiasa yafanye soko huria. Alizunguka na wanamageuzi hata kuchukua nafasi ya wajumbe watatu wa baraza la mawaziri. Mawaziri wengine ambao walipinga mabadiliko, waziri mkuu wa wakati huo Joseph Warioba pamoja na waziri wa fedha Clement Msuya pia waliunga mkono sera mpya. Katika hotuba yake ya kwanza kwa bunge la Tanzania mwaka 1986, aliahidi kuanza tena mazungumzo na IMF na World Bank, kudhani kwamba makubaliano yoyote yatakayopatikana yangekuwa manufaa kwa Tanzania. Mnamo mwaka 1986, Mwinyi alifanya makubaliano na IMF kupokea mkopo wa kusubiri wa dola milioni 78, ambapo ulikuwa mkopo wa kwanza wa nje kwa Tanzania katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Wafadhili wa pande zote mbili walidhihirisha mpango huu kwa kubana matumizi, wakakubali kupanga upya malipo ya deni la Tanzania. Walikubali kufanya hivyo kwa kipindi cha miaka 5 na kukubali kwamba Tanzania ilipe asilimia 2.5 ya madeni yao kwa wakati huo. Katika mahojiano, Mwinyi alitaka nchi wafadhili kutumia Canada kama mfano wa kufuta madeni ya Tanzania yote kwa pamoja. Kama ombi hili halingewezekana, baada yake aliomba kima cha chini cha miaka 10 kulipa mkopo huo, lakini akasema kwamba miaka 20 hadi na 5 ilikuwa kipindi bora zaidi cha kulipa mkopo huo. Mwinyi alidai kuwa mazungumzo yake na IMF yalikuwa na niaba ya watu. Kwa mfano, alikubali ombi la mkopo kwamba apunguze idadi ya taasisi za umma, lakini wakati wa kufanya hivyo ilikuwa ni muhimu na ingeweza kufanyika hatua kwa hatua. Zaidi ya hayo, alikataa pendekezo la kusimamisha nyongeza ya mishahara ndani ya serikali na kupunguza huduma za bure za umma. Mwaka uliofuata, Mwinyi alijiandaa kuhusu kituo cha kwanza cha marekebisho ya kimuundo cha Tanzania, yani SAF, na IMF kufuatiwa na makubaliano yaliyofuata mwaka 1988 na tena mwaka 1990. Mbali na maendeleo hayo, Benki ya Dunia ilitoa mikopo ya marekebisho ya miundo kwa ajili ya mageuzi katika sekta ya kilimo.
viwanda na fedha. Mnamo mwaka 1989, Rais Mwinyi alianza awamu ya pili ya mpango wake wa mageuzi kwa nia ya kuleta mageuzi katika sekta za kijamii, haswa kuongeza matumizi ya serikali katika elimu. Mwaka 1991, hatua ya kwanza za mpito kuelekea mfumo wa vyama vingi zilianza wakati Mwinyi alipomteua Jaji Mkuu Francis Nyalali kuongoza tume ya kuchunguza kiasi cha kuungwa mkono na wengi kwa mfumo wa sasa na wa chama kimoja. Tume hii iliwasilisha ripoti yao kwa rais mwaka 1992. Alipendekeza kwamba serikali ibadilike kuwa mfumo wa vyama vingi. Mapema mwaka 1995, kampuni mashuhuri ya Muhammad Enterprises ilishutumiwa kwa madai ya kusambaza chakula ambacho hakifai kuliwa. Mrema alidai kuwa angeiadhibu kampuni hiyo, lakini alishushwa cheo kwa waziri wa vijana na utamaduni kabla ya kuchukua hatua. Aliukosa utawala wa Mwinyi kwa kustahimili viwango vya juu vya ufisadi na kushiriki katika utekelezaji wa kupambana na ufisadi. Kisha aliondolewa kwenye baraza la mawaziri na baadaye akawa mgombea wa vyama vya upinzani, yani NCCR Mageuzi. Ali Hassan Mwinyi alimuoa Siti Mwinyi mwaka 1960. Baadaye alizaa naye watoto 6 wa kiume na watoto 6 wa kike. Ali Hassan Mwinyi alipostaafu hakujulikana tena na aliendelea kuishi jijini Dar es Salaam. Mwinyi amefariki hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam akiwa anasumbuliwa na matatizo ya saratani ya mapafu. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.